Watu wengi wanaamini kwamba kufanya matendo ya kidini ndio kumpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu na kufanya matendo ya kidini ni vitu tofauti sana. Wengi wanafanya matendo ya kidini wakiamini kwamba yale matendo ya kidini wanayofanya ndio yanamfanya Mungu apendezwe, na wanakaa kwenye comfort zone wakiamini kwamba katika matendo ya kidini ya kizehebu wanayoyafanya ndio hayo yanampendeza Mungu, which is quite different. Wewe kama Mkristo, chukua Biblia, soma kila siku. Hivi ukikaa bila kula, unasikia njaa unaoipata wewe? Unaona tumbo linavyosokota wewe usipokula siku 2, siku 3, uli siku 6, unakuja kula siku ya 7 na unakula tena kidogo sana, alafu unakula pengine hata maji unywi ya moto huni, yaani kama umefunga. Wewe ni roho, nabii unamwabudu Mungu katika roho, na roho yako ni mzima. Ili uwe mzima lazima uishi kula. Biblia inasema binadamu hatuishi kwa mkate tu, ila katika kila neno utakuwa katika kinywa cha Mungu. Kwa neno la Mungu tunahitaji pia. Tunakulaje neno la Mungu? Hii ni simple kabisa kwamba wewe kama roho ndio unaikula neno la Mungu, sio mikate, maugali na makande na mapilau ambayo unayakula kila siku. Kuna wakati inabidi ule neno la Mungu ili uweze kuishi. Acha ujinga ukaishi, acha upumbavu ukaishi, na hakikisha kama vile ambavyo daily routine wako unaupa kifungua kinywa, upate chakula cha mchana na jioni, lakini pia katika daily routine pia roho yako inabidi ipate kula, roho yako inabidi ipate chakula, ipate uhai ili iweze kukua, ili iweze kusonga, lazima ipate chakula. Ndio maana hutuishi kwa mkate tu, kila neno kutoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Sasa watu tunalisha mamili haya ambayo hayana shukrani. Tangu tumezaliwa mpaka leo ni kula kula tu, tunafukia tu, tunakula kula tu madude mengi, lakini still hili jamaa linakwenda chooni, kila ukiliwekea tu linakwenda chooni, kila ukilipa tu linakwenda chooni. Hili mwili halina shukrani. Lisha roho yako kwa ajili ya uzima wako.